A question or a statement. This
Siku chache baada ya afisi ya mkaguzi wa hesabu serikalini kufichua kupotea kwa mamilioni ya pesa kupitia njia isiyoeleweka katika mfumo wa ecitizen, Wizara ya Fedha sasa imekanusha madai hayo. Wakiwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu usimamizi wa fedha za umma, makatibu Daktari Chris Kiptoo wa Hazina ya Kitaifa, Daktari Belio Kipsang wa Uhamiaji na mwenzake wa mawasiliano John Tanui walijitokeza kama walivyoitwa. Kiptoo alichukua hatua hiyo kukana ripoti ya Nancy Gathungu.
We are also keen to have this matter sorted because there's a lot of public interest, and we are trying to provide the information required because the last 3 years we have really worked hard to make sure we settle this matter once and for all.
Kulingana na Kiptoo, hakuna fedha zozote za umma katika mfumo wa ecitizen ambazo zimepotea.
I want to assure Kenyans from 2023 up to onwards, there is no money that has been lost, to my knowledge. But we are subject to audit.
Kiptoo zaidi alieleza kuwa akaunti nne za benki ndani ya mfumo wa ecitizen ambazo zilikuwa zinafanya kazi bila idhini tayari zilikuwa zimemulikwa na hivyo kufungwa mara moja. Alilalamika kuwa ofisi yao haikupewa nafasi ya kupitia ripoti hiyo ya Nancy Gathungu.
There are things here that we also feel we could have provided. This is the disadvantage of a special audit, because a special audit, you never get the chance to reply.
Kiptoo zaidi alifichua kuwa mfumo wa ecitizen si mali ya mtu binafsi kama ilivyodaiwa, maswali yakizidi kuibuka kwa nini aliyebuni anaendelea na kuusimamia akipewa ruhusa ya kufanya hivyo hadi mwaka ujao.
Number two, we are talking about many other things like the exchange rate and how money was exchanged from US dollar to Kenya shillings. There is no evidence attached here. So I would ask that while we take a break, then the PS takes this time.
Hata hivyo, Kiptoo amekiri kuwepo kwa baadhi ya makosa kama vile uhamishaji wa fedha kuhusu habari, mawasiliano na teknolojia hadi kwenye akaunti binafsi, lakini akajitetea kwa kusema kuwa suala hilo tayari limetatuliwa na wizara husika, ambayo pia imejitetea kuhusu makato ya shilingi 50 kwa wafanyakazi wote wanaotumia jukwaa hilo. Theo Macharia, Runinga ya K24, Nairobi.